J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umewakutanisha JKT Tanzania dhidi ya Young Africans bwana, yasemekana baada ya kupata sare JKT Tanzania bila kufungana umewapa mamilioni ya fedha. Mchezo huo tunakumbuka ulitakiwa kuchezwa jana majira ya saa 10 za jioni pale pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini hali ya uwanja haikuwa shwari kutokana na mvua ambazo zinaendelea hapa jijini Dar es Salaam. Mchezo kaahirishwa na leo uliendelea majira ya saa 10 za jioni, au leo ndio ulichezwa rasmi kuanzia majira ya saa 10 za jioni na ulitamatika kwa sare ya bila kufungana. Tukikumbuka katika ungwe ya kwanza Young Africans alimchabanga JKT Tanzania kwa bao 5-0 pale Azam Complex Chamazi, Young Africans kikanuni akiutumia kama uwanja wake wa nyumbani. Sasa hayo mamilioni ya fedha yamekujaje? Endelea kuwa nami, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Kwa mujibu wa website ya Mwanasport, wanasema kwamba maafande wa JKT Tanzania wamelamba shilingi milioni 30 baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana, yani bila bila, katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Kabla mchezo huo, mabosi wa JKT Tanzania waliwaahidi wachezaji wao kitita cha shilingi milioni 60 ikiwa ni sehemu ya motisha kama watapata ushindi dhidi ya vinara hao wa Ligi Kuu, huku milioni 30 kama watapata sare. Mara baada ya mchezo huo, mmoja wa vigogo hao Luteni Kanali Javan Bwai alienda katika vyumba vya kubadilishia nguo na kuwapongeza nyota hao kisha kuwapa utaratibu wa kupata mkwanja wao. Kimahesabu, kila mchezaji wa JKT Tanzania pamoja na benchi la ufundi na viongozi wengine wa timu hiyo watapata zaidi ya shilingi 500,000 kila mmoja. Matokeo ya mchezo wa leo yameifanya JKT Tanzania kupanda kutoka nafasi ya 14 hadi 13 ikiwa na pointi 23 baada ya michezo 23, ikipambana kuepuka kwenye harakati za kushuka daraja. Timu hizo zilikutana mzunguko wa kwanza Agosti 29, 2023. JKT Tanzania ilichapa bao 5-0 na Yanga kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam kama nilivyokuambia awali. Baada ya suluhu hiyo, Yanga bado inaongoza msimamo ikiwa na alama 59 baada ya michezo 23, na mchezo unaofuata itacheza na Coastal Union ya pale Tanga, itakuwa ni Aprili 27, huku JKT Tanzania ikicheza na Mtibwa Sugar itakuwa ni Aprili 29. Hizo ndizo habari za ndani kabisa kutoka JKT Tanzania kivuta mkwanja kwa mujibu wa Mwanaspoti ambao wameandika kupitia website yao. Maoni yako ni yapi kuhusu hili kwa JKT Tanzania? Unadhani mchezo ujao ambao watacheza na Mtibwa Sugar Aprili 29 wataendelea kupata alama nzuri kwa ajili ya kujinasua zaidi kwenda kubaya, kwenda kushuka daraja? Tunaona kwenye msimamo hivi sasa wakijinasua mpaka kwenda nafasi ya 13 akitoka nafasi ya 14 baada ya michezo 23 akiwa na pointi 23. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa, inayotoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa. Ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri, matokeo mazuri zaidi katika vidato vyote, hususan kidato cha nne. Kila mwanafunzi anapata alama nzuri kila mwaka ambazo zinamwezesha kujiunga na kidato cha tano. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo, biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.